Siku za mwisho wa duniani hizi tunazoishi leo, dalili na ishara zake zinaonekana. Kaa tayari wakati wowote, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Katika mlima wa Mizeituni aliwaambia wanafunzi wake, siku za mwisho watakuja manabii wengi wa uongo na watawadanganya wengi. Kutakuwa na vita na matetesi ya vita, matetemeko ya nchi, maasi yataongezeka. Upendo wa wengi utapoa, watu wataiacha imani. Na watakatifu watachukiwa na mataifa, huo utakuwa ndio mwanzo wa utungu. Nasi tunayaona na kuyasikia, nasi tunayaona na kuyasikia.
Dhambi imekithiri duniani, Mungu hatavumilia uovu huu, mwanaume awe mwanamke. Biblia inasema kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakiwa wanakuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina wasitambue. Hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu.
Wakati ule watu wawili watakuwa kokondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Mmoja Wanawake,
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
mmoja Wakati ule,
Wakati ule watu wawili watakuwa kokondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
mmoja Wanawake,
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
mmoja
Kwa Yesu dada, uzuri wako utabaki duniani.
Njoo kwa Yesu
Njoo kwa Yesu kaka, nguvu zako na fedha zako